Kwenye eneo letu kuna miti mbalimbali ambayo mingine inatumika kama dawa.
Tunauzia kama mtu ni mmoja mmoja au maeneo ya shuleni au wateja tofauti tofauti.
Naweza nikalima hata strawberry hapa. Kuna wakati nijaribu kulima strawberry.
Leo kwenye jamii yetu tulipata nafasi ya kwenda kumtembelea mkulima wa zao la miogo Bwana Musa Ndayanse alimaarufu Mwakipala, na tulipofika shambani kwake tukakutana na changamoto ambapo baadhi ya mifugo ilikuwa ikichungwa ndani ya shamba lake, na hiki ndicho kilichotokea.
Sasa ndio wewe mwenyewe unasema mimi nilikuwa niko nyuma, wenzangu wako mbele, na tuone mkaangalie jinsi zilivyofanya pale. Sasa tunafanyaje? Eti ndugu yangu tunafanyaje? Wewe una ng'ombe, mimi na mhogo. Tunasaidizanaje pale?
Kwa kweli hapo mimi niseme tu sijajua, kwa sababu tunaochunga ni tuko wengi. Unaona? Kwa kweli wewe umekuta miogo imeliwa. Sababu anaweza kama mwingine akapita kaenda, mimi nikaja nikapita sehemu hii maeneo haya, ukaja ukakuta pale kumeliwa kweli. Ukakuta kumeliwa, lazima ufanyaje? Unaambia bwana, mbona pale miogo yangu imeliwa? Sawa. Na ni kweli unaweza kwenda kuangalia imeliwa, lakini sasa hatujajua ni nani aliyochungisha.
Kwa sababu za mwisho zinatokomea ndio tunamkamata dogo na zimekuja kuungana na hizi. Sasa mnatuambia kwamba zilizoiba zilizochunga ni zingine. Kweli hiyo inaingia akilini? Mimi nataka nikanunue asali dumu hizi. Nimwage kwenye majani yote kama eka 3.
Huko na sisi ndo tukana tu.
Sasa wakasema basi tuyamalize tukulipe. Na mimi nikatuliza hasira. Kwa hiyo sasa mimi nacho jamani, hebu mkaziangalie. Mimi nachowaomba, naomba leo tusameheane. Yaishe dogo tunamwachia. Isipokuwa awamu nyingine sasa itakuwa. Alafu dogo anasema mimi za kwangu ziko mbele. Wewe ng'ombe zinatoka huko hapo hapo shambani. Alafu naye kujitetea. Basi tunashukuru sana, tuko pamoja sana, lakini naomba muwe makini sana.
Baada ya kumalizana na wafugaji hao, tuliendelea na safari mpaka kwenye shamba lake jingine linalopatikana Mlandizi, na huko napo tukazungumza mengi sana kuhusiana na zao hili la miogo.
Naitwa Musa Ndayanse Bahisha. Mimi ni mkulima wa muhogo, lakini kuna jina ambalo wananifahamu sana. Naitwa Muha Kipara.
Sawa. Miogo yako wewe mbegu zake unatoa wapi?
Hizi mbegu tunazitoa sehemu mbalimbali. Kuna mbegu tunatoa Morogoro, kuna mbegu tunatoa Hombolo, kuna mbegu tunazitoa sehemu mbalimbali ambazo ni mbegu zenye tija katika kilimo chetu, hasa katika maeneo yetu ya Itigi.
Sawa. Hapa ni shughuli gani inayoendelea kwa hapa? Manake nikiangalia huku naona vijana wanachimba miogo, wanafanya hivi na hivi.
Ndio. Hapa shughuli iliyoko hapa tumeanza kuvuna mihogo. Ingawaje soko lake basi si rafiki sana kwa sababu tunapata muhogo mwingi, soko linakuwa dogo, lakini hapa vijana wamevuna. Huyu babu yuko anarekebisha hapa, tupande tena upya kwa sababu mvua, tunashukuru sana Mungu, mvua zinakuja ambazo hatukutegemea zingetokea mwezi wa 4. Tunaendelea kupanda muhogo kwa sababu muhogo wenyewe ukipata mvua moja mbili unaendelea.
Sawa. Na baada ya kuvuna miogo yako, kuna wale wengine ambao wanatengeneza, yani kutoka kwenye miogo unakuta anaenda anasaga, wanapata unga wa muhogo. Sasa wewe pia unafanya hivyo au wewe unauza muhogo kama muhogo wenyewe?
Naweza kusema nauza muhogo na pia hata wale kidogo kidogo nawauzia, kwa sababu muhogo unakuwa mwingi, soko linakuwa hakuna, basi nabaki unauzia hata wale wadogo wadogo ambao na wao wanataka ule wa matumizi ya nyumbani, basi nawauzia hata kilo moja moja, kilo mbili, nusu kilo, sawa nawauzia.
Tukiwa tunaendelea, labda tutembee tembee kidogo kwenye shamba. Naona maana yake kuna muhogo kama huu. Ndugu mtazamaji, miogo ya namna hii ndiyo inayopatikana kwenye shamba hii la mzee Mwakipala. Sasa tunataka kujua mpaka mbegu za hivi, maanake kuna wengine unakuta analima shamba lakini miogo inayotoka ni midogo, unakuta mingine labda wadudu wamekula. Sasa wewe unachukuaga hatua gani kuhakikisha kwamba miogo hii inatoka ya namna hii?
Kwa sababu mimi nienda kwenye kozi ya muhogo Na nijifunza mambo mengi, jinsi ya kutumia dawa na jinsi ya kuweza kutibu muhogo na kupata mbegu bora. Sana hii kampuni ya Tosco ilinisaidia sana kupata mbegu nzuri ambayo unapanda shamba na inakubalika na kweli unakuta unapata mavuno mazuri sana.
Sawa sawa. Tukiwa tunaendelea, kuna moja ya kitu ambacho kabla wakati tunakuja tulikutana nacho kule, kwamba kuna vijana ambao wanaleta mifugo yao kwenye mashamba.
Ndio.
Sasa hii nayo ni changamoto kwa nilivyoiona.
Ndio.
Sasa namna ya utatuaji nimeona kama umewasamehe au hujapeleka kwenye vyombo vya sheria, hii imekaaje kwako?
Hii unajua imani za dini zinaleta shida wakati mwingine au zinaleta amani wakati mwingine. Mimi nimeangalia upande wa dini, nikaangalia mazingira yenyewe na nini, basi nikaona mimi nitangulize jambo la kuwasamehe, kwa sababu hawa watu kwanza ni wapuzi sana. Unajua kila siku ni mgogoro wa wakulima na wafugaji umekuwa ni wa muda mrefu sana mikoani, tunaona kila siku, lakini tunafika mahali unaangalia zimeharibu kiasi gani kwa siku hiyo, ingawa zishaharibu sana, lakini leo tunaona Roho wa Mungu ameingia ndani yangu, nikaona kuanzisha tena kesi ya hawa jamaa na ng'ombe zao, nikaona leo niwasamehe tu. Kwa hiyo kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Leo nimewasamehe, lakini kwa mara ya pili nadhani sitawasamehe.
Tofauti na mifugo, ni changamoto gani nyingine kubwa ambayo unaipata kwenye miogo?
Kwenye mihogo changamoto nyingine ni wadudu tu wa porini kama tembo na wadudu wengine wanaharibu sana mazao, kwa sababu wao wako porini na mihogo tunalimia porini. Kwa hiyo tunashirikiana na watu wa serikali kupambana na hili zoezi na bado tunaendelea nalo. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, bado watu wanaiba, mtu anaenda kuvuna asipopanda. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana juu ya muhogo, tunakutana nazo ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana.
Sawa sawa. Kwenye swala zima la uendeshaji wa shamba, je, kuna watu ambao umewapatia ajira ili waweze kukusaidia kwenye kuendesha au kuna namna unaendesha mwenyewe na familia yako?
Hauwezi kuendesha peke yako. Hata huyo mzee ulimkuta hapa tayari ameshaajiriwa na anapata mahitaji yake. Kuna watu wako wanatengeneza muhogo hapo, utakwenda kuona unaomenywa, wamepata ajira tayari, wanaendelea vizuri. Kwa hiyo wanaonisaidia ni watu wengi, na wao pia wanapata posho zao hapo. Kwa hiyo huwezi kuifanya hii kazi peke yako, ni kazi kubwa, kwa sababu tunavuna tani nyingi sana. Tunapata tani kama 1200 kwa mwaka. Kwa hiyo huwezi kuvuna peke yako. Tuna watu wengi sana wanatusaidia na wanafanya kazi hiyo. Tunauza nje ya nchi, tunapeleka Burundi, tunapeleka Kongo. Kwa hiyo huwezi kuifanya kazi hii peke yako, haiwezekani.
Umezungumzia swala la kupeleka nje ya nchi. Hii imekaaje, yani kuitoa miogo Itigi mpaka kuifikisha Kongo, Burundi?
Hii wakati mwingine inakaa vizuri inapokuwa ina soko limeonekana ni zuri. Wanapofikia labda kilo imefikia 2500, tuko tayari kupeleka Kongo au Burundi, lakini inapokuwa imepungua pia tunapata shida kusafirisha huko mbali. Nimejitahidi sana kutafuta masoko ya muhogo, nimeenda Mwanza, nimeenda Dar es Salaam, kila kona nimeenda kutafuta. Wameniambia Dar es Salaam wananunua China, sasa unatafuta Wachina wenyewe huwaoni, unakutana na madalali, unazungushwa pale, lakini wa muhogo mwingi na mzuri, lakini mzunguko unakuwa ni mkubwa, unafika mahali unakata tamaa, unaanza kuwauzia watu wa kawaida tu kuliko usubiri madalali hao waanze kukuzungusha katika soko lao.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, kama ambavyo umesikia namna nzima ya uchakataji wa miogo. Sasa tutatoka hapa tutaenda sehemu ya pili ambapo kule miogo inamenywa vizuri, lakini mwisho wa siku inakaushwa, lakini inaenda kutengeneza unga. Sasa twende sehemu ya pili tukaone.
Hapo kuna shamba la muhogo ambalo tunaita Kaliongo Kigoma, ambayo ni muhogo mzuri sana. Hapo ukichimba hapo unakuta kuna mihogo mingi sana ambayo tumejikuta kwamba ndio muhogo pekee ambao tumeupendekeza kwa ajili ya biashara.
Sawa.
Kwanza unastahimili mazingira yote na ni wa muda mfupi, ni mwaka mmoja tu, miezi 12 mihogo ndio kama hiyo uliyoshikilia hapo, miezi 12. Kwa hiyo ni zao ambalo kwa kweli limetufanya sisi tushawishike sana kulitumia katika hili shamba. Hebu fika hapo uangalie jinsi lilivyo.
Kwa maana hiyo pia kwenye mashamba yako yote kuna miogo tofauti tofauti ambayo inatoka.
Ni tofauti tofauti, kuna ya wanaokwenda kuchemsha, lakini iliyo mingi sehemu kubwa nimepanda sehemu, kuna eka kama 9-10 ambazo najua hizi ni muhogo wa biashara ambao unaweza kusafiri nchi yoyote, kwa sababu kwanza uharibifu unapungua. Kwanza tembo hawali sana hii mihogo unaiona hii. Hii mbegu kwao ni chungu, na ndio maana sisi tunapoivuna tunailoweka siku 2-3, inakaa vizuri, halafu inakuwa nyeupe.
Halafu inafaa kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo ni muhogo ambao mara nyingi unastahimili mazingira yote. Kwanza hata kuwa na majani haya, ikifika kiangazi yote majani haya yote tunayoona yanaisha. Yanamezwa na huu muhogo. Kwa hiyo tumeupenda sana, unapunguza ule usumbufu wa kupalilia mara kwa mara.
Sasa kuna siku moja bana, tulikuwa tunafanya kitu na mkulima wa nyanya. Yeye akazungumzia swala la usafirishaji kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Ikaja kuonekana kwamba kuna changamoto kwamba labda nyanya zinaweza zikaoza, zinaharibika. Sasa hii kwa miogo yenyewe kusafirisha kutoka Itigi kuipeleka mpaka Kongo, hii imekaaje?
Usafirishaji tunasema tumtangulize Mwenyezi Mungu. Maana mimi nakumbuka nimepoteza tani 1200 kwenye ziwa Tanganyika. Nilikuwa nasafirisha kupeleka Kongo, basi ule mzigo ulizama kwenye maji na ukaishia pale, na nilijikuta naingia kwenye madeni makubwa sana. Nakumbuka NMB walikuwa wanadai karibu milioni 75, lakini nililipa. Watu binafsi walikuwa wanadai kama milioni 30 na kidogo. Nililipa, lakini kwa kuuza vitu baada ya ule mzigo kupotea. Kwa hiyo changamoto tunazokutana nyingi mara nyingi sana ni upotevu wa mzigo au kutofika kwenye soko kwa wakati. Kwa mfano kama ulivyosema, mfano wa nyanya, nyanya kwa kweli ni zao ambalo linatakiwa liende haraka sana sokoni. Lakini muhogo unaweza kuchelewa ukaenda, lakini sisi tunasafirisha, tutapitisha kwenye maji unazama, kwa sababu ukisema upite nchi kavu uingie Kongo unachelewa, na nchi yenyewe ni ya vita, unatakiwa utokezee pale uuze halafu ugeuze. Lakini kwa kweli bahati mbaya ilitokea hivyo, ule mzigo ukapotea, ukaishia kwenye maji, nikapoteza mamilioni ya fedha. Ilikuwa kama shilingi milioni 250 zilala kwenye maji kwa siku moja.
Ilikuwa ni ajali au ni uzembe tu wa watu kwenye vyombo vya maji wakazi?
Kwanza upakiaji wao. Wale wanapakia mzigo kwenye zile meli zao, wanajaza mzigo, wanapitisha kile kipimo ambacho kingefaa. Wanapakia mzigo kwa tamaa, wanachukua mzigo mkubwa. Kwa hiyo hilo linachangia pia. Kwa hiyo inapoenda kugonga kwenye jabali kule mbele, basi inakuwa ni rahisi kubinuka na kumwaga ule mzigo. Lakini wangekuwa na balance mizigo wanapakia kiasi kiasi, nadhani ajali zisingekuwa nyingi sana, lakini wanazidisha kwa sababu wanapakia kwa tamaa.
Bwana mtazamaji, kama ambavyo umesikia, kuna watu wamepoteza mamilioni ya pesa sana kwenye maji kutokana tu na hizi shughuli za usafirishaji. Sasa mkulima wetu hapa ndugu Mwakipala, yeye hakukata tamaa. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi miogo inayotoka ni miogo mikubwa sana na miogo yenye afya. Sasa ndugu yangu, twende sehemu ambapo wanakausha miogo. Sasa ndugu mtazamaji, kama ambavyo unaona tumetoka kwenye shamba na hapa ndipo sehemu ambapo miogo inakaushwa. Na hii yote unayoiona hapa ni miogo ambayo tayari ililimwa, ilivunwa, lakini ikaja kumenywa, sasa imewekwa kwa ajili ya ukaushaji. Ndugu yetu hapa atatuambia ni namna gani wanakausha hii miogo au kuna vitu gani ambavyo vinaweza vikatokea baada ya ukaushaji wa miogo.
Hapa mhogo tunapotoa shambani tunauleta kwenye vimvuli, watu wanakaa pale na visu wanaanza kumenya, na wanakuwa ni watu wengi tu, kwa sababu mhogo kama huu utatoka kuona ni mchache, lakini wamenyaji wanafanya kazi ya ziada, kwa sababu ni kukata, ni kumenya na kukata, ni kumenya na kukata. Kwa hiyo ni hatua mojawapo ambayo tunaanza nayo ya kumenya na kukata. Baada ya hapo tunaandaa maturubai. Haya maturubai tunayaandaa kwa sababu ni masika. Huwa tunapeleka kwenye vitalu, tunaweka juu, inakaa juu kwa msimu wa kiangazi. Lakini hii masika tunamenyea huku shambani kukomboa muda kulingana na hali ya hewa. Tunapata hewa, tunaona kajua kamewaka kidogo, tunamenyea huko na maturubai, ikinyesha tunafunika. Ni kulingana na hali ya hewa iliyopo ya mvua, sio kiangazi. Kwa hiyo tunashindana na ushindani wa mvua wa kipindi ambacho mvua zinanyesha, tunatumia maturubai tupasi. Baada ya hapo ikija tu tunafunika. Ndio ndicho kipindi kigumu. Lakini baada ya hapo basi huu muhogo unatoka hapa unaenda kuoshwa, unasafishwa, ukishakauka unasafishwa, unaoshwa, unaanikwa kwa mara ya mwisho, uko tayari kuingia sokoni.
Na ukishaingia sokoni, ina maana mtu anaweza akanunua akasaga ndo akapata
Akapata unga, ndio anapata unga wa muhogo.
Sawa sawa. Kwa haraka haraka nikiangalia, yani unaweza ukatoa gunia ngapi baada ya kukausha huu muhogo?
Huu ulioko hapa unaweza kutoa kama gunia tatu unaoona hapa. Zile gunia kubwa ambazo zina kilo 100 100. Unaweza kupata gunia tatu. Lakini kiangazi kishafika, basi huwa tunamwaga mzigo wa kutosha, na kwa awamu moja tu huwa tunapata gunia 200, 300 mpaka 400.
Nashukuru sana. Sasa baada ya kila kitu, kuna wajasiriamali wengine ambao wanaona labda zao la miogo, wakilima miogo wanaona kama wako chini sana, au wanaona kama wanajishusha sana.
Hii unawashauri nini kwa watu ambao wanataka kulima miogo?
Mimi nawashauri hawa wakulima wasikate tamaa, isipokuwa wao wasipende tu vitu vizuri vizuri, starehe nzuri. Muhogo lazima uchafuke, na unapokuwa kwenye muhogo lazima kubaliane ufanye kazi kwa jua na kwa mvua, kwa sababu mara nyingi watu wanapenda vitu vizuri, kazi nzuri. Watu wanaweza kupata kazi nzuri, lakini humu kuna mahitaji mazuri sana. Hebu angalia hizo tani ambazo zisingezama. Nilikuwa naingiza semi ya kwangu kabisa, kwa sababu nilikuwa najua pale kwa semi zile zilikuwa zimeenda 4, nilikuwa na faida nzuri sana. Kwa hiyo mimi wakulima wadogo wadogo na washauri wasikate tamaa, waendelee kupigana wakijua kwamba ipo siku ambayo watapata mahitaji yao kulingana na muhogo ambao watakuwa hangaika nao kila siku.
Na kwa vijana wa sasa ambao wanategemea ajira, wao unawazungumziaje au unawashauri nini? Maana yake kuna wengine ambao unaweza ukawaajiri wakaja hapa kuwa wanalima, wanavuna, wanamenya, au unawashauri nini?
Kwanza mimi nawashauri tu bwana, wasitafute ajira. Ajira ni hizi hizi. Kwanza mimi kiangazi nakuwa na watu wengi sana, nakuwa na watu kuanzia 70, 80 mpaka watu 100. Kwa hiyo hii ni ajira tosha. Watu wakiwa 100 pale wamekaa pale, mtu anaondoka na 10,000 10,000 yake kwa kila siku, hela nzuri tu. Baada ya mwezi anafanya kitu kingine. Kwa hiyo mimi niwashauri tu jamani, kwanza vijana walioko karibu yangu na washauri sana wajipange kwa ajili ya kiangazi hiki na muhogo mwingi sana. Na baadhi yako utauona hapa na muhogo mwingi sana, wajipange waje kupiga kazi, hata wakiwa 300 watafanya kazi. Kwa hiyo ajira ipo na wao watapata mahitaji yao, malengo yao yatatimia, kwa sababu lazima tuajiriane sisi kwa sisi na sisi tujiajiri pia. Kwa hiyo nguvu zake ndizo zitakazompa ajira, asisubiri ajira serikalini. Watu wangapi wamesoma? Mimi na vijana wengi wamesoma, wamemaliza vyuo, wana digrii zao, lakini wako nyumbani. Lakini sasa inatakiwa wajiajiri, kila mtu ajiajiri katika sehemu yake. Tumia nguvu. Usitumie elimu tu, maana elimu yenyewe sasa ndio hizo tena. Kila Mtanzania ana elimu. Kwa hiyo tutumie nguvu kwa ajili ya kupata mahitaji ya kila siku. Kwa hiyo ninapopata watu 200 au watu 150 tu, tayari ni ajira ambayo itawawezesha kuishi vizuri katika maisha yao.
E bana, nguvu zako ndizo zitakazo kupatia ajira, nguvu zako ndizo ambazo zitakupatia kipato. Ewe kijana, usikae nyumbani kusubiri ajira. Hivyo basi, ingia shambani ili uweze kujitafutia kipato. Mimi ni Alphonse Lot na hii ni Itigi TV.
Kuna eneo letu kuna miti mbalimbali ambayo mingine inatumika kama dawa.
Tunauzia kama mtu ni mmoja mmoja au maeneo ya shuleni au wateja tofauti tofauti.
Naweza nikalima hata strawberry hapa. Kuna wakati nijaribu kulima strawberry.